Mpenzi watazamaji wa chaneli yangu hii, hapa ni JerikoTV. Leo tunakwenda kuangalia ukweli kuhusu kwamba je, tunaweza tukapata MB mtandaoni ama tunapigwa kila siku. Watu wengi wakiposti video nyingi YouTube zinaposti, wanaposti watu wanasema kupata MB za bure, GB za bure mtandaoni. So mimi nitaweza kuonyesha leo kama je, application zipo zinazotoa MB za bure ama hakuna. Hebu fuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, usiweze ukatikiza ili uweze kujifunza kuna ukweli wowote kuhusu kupata MB mtandaoni ama ni uongo. Mpenzi mtazamaji, nipende kukumbusha uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu nazoposti kila siku. Nahitaji niende kwa haraka kivipi? Unaweza kupata MB ama je, tunaweza kupata MB mtandaoni? Hili ndio swali letu kwa leo. So ndugu mtazamaji, cha kwanza mimi nasema kwamba kupata MB mtandaoni ni kulingana, si kazi rahisi na si simple kupata MB. Basi ukiingia tu online, basi unasema kupata MB, unaingia katika application unafanya kazi na unapata. Ni kazi ngumu kama kazi nyingine mpaka uje upate, lakini kuna baadhi ya application, ndugu mtazamaji, zinatoa MB kweli kabisa. So tutoke katika upande wa VPNs, maanake watu wengi wanatumia VPNs. Basi mimi nitakuja katika upande wa apps. VPN nitakuja nizungumzie, nitakuletea VPN, je, kama zinatoa MBs ama uongo. So nitatoa mfululizo wa video hizi ndugu mtazamaji, usikae mbali na chaneli hii ya JerikoTV, subscribe ili uwe unafikiwa na video zangu. So ndugu mtazamaji, nakwambia kwamba kuna application kweli ambazo zinatoa MBs mtandaoni, lakini si simple kama unavyofikiria. Application ya kwanza ninayoamini ndugu mtazamaji, nishaiposti hapo nyuma. Kuna application inaitwa My Halotel. My Halotel ndugu mtazamaji, ina ukweli na ni legit app ambayo inatoa MBs mtandaoni. So inatoa MB vipi? So fuatana nami mwanzo mpaka mwisho niweze kuonyesha kivipi inatoa MB mtandaoni. Lakini application hii inatoa kweli kweli, si zile watu wanazopost kwamba pata GB bure, sijui GB 50. So hizo ni scam. Lakini hapo hii ndugu mtazamaji ni legit ambayo inatoa MB mtandaoni. So nitakufundisha kivipi inatoa MB mtandaoni. Kwa mfano ndugu mtazamaji, ukidownload My Halotel inapatikana Play Store au App Store. So ukiingia katika ukurasa wake wa kwanza iko katika muundo huu. Kama una account basi utabofya sehemu iliyoandikwa fungua account. So mimi nina account tayari. So nitakachofanya ndugu mtazamaji, nitaingiza password yangu nikuonyeshe kivipi inafanya kazi. So nitaingiza password yangu. Application hii ndugu mtazamaji inatoa MBs, SMS, dakika. So ni kulingana umetikisa na umepata ofa gani. So kuna sehemu imeandikwa tikisa ubahatike, ndugu mtazamaji. Kuna sehemu hii hapa imeandikwa tikisa ubahatike. Unaweza angalia, hiyo ndio sehemu ya kupata MBs, SMS au dakika. So sehemu hiyo ndugu mtazamaji, ukiweza kutikisa utaweza kupata MB zako moja kwa moja. Sehemu iliyozungusha kama unaiona hapo ndugu mtazamaji, basi hiyo sehemu ndio unaweza ukatikisa na ukapata SMS, dakika, na ni kulingana na siku hiyo umepata nini au bahati gani, ndugu mpenzi mtazamaji. Basi nipende kuambia application hii ni legit, ni application ya kwanza. Leo nitakuletea application mbili au tatu ambazo zinatoa MB. Achana na wale wanaosema GB 50. So hizo ni scam, but hii ni legit. Nitakuonyesha inafanyaje kazi. Nikija sehemu iliyoandikwa tikisa ubahatike, nitabofya. Itanileta katika ukurasa huu hapa. Wamesema samahani, huwezi kucheza bahati nasibu hii zaidi ya mara 5 kwa siku. So mimi tayari nimecheza. Basi unachotakiwa kufanya ndugu mtazamaji, ukija katika ukurasa huu basi utatikisa. Unaweza kuangalia hapo amesema tikisa na ubahatike, kuzungusha gurudumu la bahati. So hii application inafanya kazi na nimetumia zaidi ya miaka 2, huwezi kuamini ndugu mtazamaji. Kwa uthibitisho huo ndugu mtazamaji, na uthibitisho na kutolea, basi nitakuja kwenye history. Wamesema zawadi nilizopata. Application hii kutikisa unakuwa na MB2. Si kwamba unaweka vocha au unafanya nini, unakuwa na MB. Unaweza kuangalia hizo, huo ni udhibitisho kabisa ndugu mpenzi mtazamaji. Hapa nimetikisa nilipata dakika 5, kama unaweza kuangalia ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 4 2023. Nilipata 5 minute, 5 minute, MB 10, dakika 2. So unapata zile dakika, sio kwamba unapata dakika nyingi, lakini unapata zile zinazoweza kusave, ukaongea na marafiki na ndugu. Unaweza kuangalia hizi zote ni uthibitisho wa kwamba application hii hapa ni legit. Nipende kukumbusha kabla ya yote, subscribe ili uwe unapata video zangu ninazopost kila siku, usiweze kupoteza video hizi na utanishukuru. Hii application ni legit kama tulivyoona. Ukirudi katika ukurasa huu basi utatikisa. Kingine usichoke kununua bando kupitia application hii, unaweza kuangalia salio kama hapa inanionyesha promotion internet. So application hii ya kwanza ni My Halotel. Download kupitia Play Store au App Store inapatikana. Okay, ndugu mtazamaji, basi kuna application ya pili pia ambayo inafanya kazi ambayo mimi nimeitumia mara nyingi sana. So ni application hii inaitwa Premise. Premise ni nini? Okay, tuweze kuingia Play Store, tuweze kuiangalia Premise ni nini. Ndugu mtazamaji, fuatana nami mpaka mwisho wa video hii. Premise, ndugu mtazamaji, application hii pia ni legit, sio scam. Basi inatoa MBs na SMS bure kabisa. Okay, takuja Premise. Okay, imegoma. Okay,